Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa? Nianze kwa kujibu swali, ametabiriwa. Ndani ya Biblia ziko pahala pengi ambapo ametabiriwa Bwana Mtume Muhammad.
Wana wa Mungu na wasalimu mjambo, karibuni karibuni kwenye kipindi chetu cha leo cha kuweza kumwangalia je, Mtume Muhammad ametabiriwa katika ndani ya Biblia. Karibuni karibuni sana mahali popote sauti inapowafikia, na wakaribisha kwenye kipindi cha The Warning Voice of the Last Days. Jisikie uko huru. Kazi yetu ni kuweza kuhakikisha ya kwamba tumefundisha watu ukweli kama ulivyo. Basi leo ningependa tuweze kuangalia kuhusiana na madai ya Waislamu vile wanavyosema ya kwamba Mtume Muhammad ameweza kutabiriwa katika ndani ya Biblia. Ningeomba tuweze kumsikiliza alafu tuweze kuingia rasmi kwa uchambuzi rasmi. Lakini kabla tujaanza na kukaribisha tena, ujisikie uko huru, keti kwa ajili ya kusikiliza, chukua Biblia yako mahali ulipo uweze kunifuatilia kwa makini tukisoma pole pole, maana ni darasa la kuweza kujifundisha ukweli kama ulivyo. Tuamini na tuombe ili tuweze kuwasikiliza madai ya Waislamu jinsi wanavyodai, alafu tukuje na majibu ya Biblia jinsi yanavyosema. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi. Tunashukuru na kulimidi jina lako. Tunashukuru kwa wema wako, tunashukuru pia kwa uhai ambao umetupatia. Zidi kuonekana, zidi kunena nasi, zidi kutuelimisha, zidi kutupa hekima ya kuelewa neno lako. Zaidi ya yote ukatusamee sisi wakosefu, ukatuosha kupitia kwa damu ya Mwana Yesu Kristo. Tunapoingia kuangalia maandiko yako matakatifu pamoja na kusikiliza ndugu zetu Waislamu, tunaomba Mfalme ukatupe masikio ya kusikia yaliyo kweli ili tuweze kukataa uongo. Maana ulisema tujaribu kila jambo. Tunapojaribu tunaomba wewe pamoja nasi, malaika wako watakatifu wakatuongoze. Zaidi ya yote mibaraka yako iwe juu yetu, na nikupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Basi hebu kwanza tuweze kumsikiliza, na kumbuka kushare video hii iweze kuwafikia wengi pamoja na kusubscribe, ili nitakapokuwa live ama nitakapo upload video uweze kupata ujumbe, usipitwe na ujumbe wowote. Mungu akubariki sana utakapofanya hivyo. Basi tuwasikilize alafu tukuje na majibu baadaye.
Kuna maandiko unayaona moja kwa moja yanalenga utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, andiko la kwanza kabisa ambalo unaweza kulianzia ni andiko la Kumbukumbu la Taurati, wanaita Deuteronomy, Kumbukumbu la Taurati 18 mstari wa 18.
Inasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Naam, Maalim Shafi mwalimu wangu, katika andiko hili lina vitu vya kuzingatia. Kuna mambo kama matano ambayo ndugu msikilizaji yamo kwenye andiko hili. Andiko hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hapo kumwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, I will send a prophet from among the brethren, mimi nitamtuma nabii miongoni au kutokana na ndugu zao, like unto thee, mfano wako wewe Musa, and I will put my words in his mouth, na nitaweka maneno yangu katika kinywa cha huyo nabii, and he shall speak all I shall commanded him, na huyo nabii atazungumza yote nitakayo mwamrisha. Sasa ukiangalia kwenye ile andiko kuna vitu kama vitano. Kitu cha kwanza, Mungu ameahidi nabii atakayetumwa kwanza atakuwa miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli, sio Muisraeli, ndugu za wana wa Israeli. Lakini jambo la pili kwenye ile andiko, nabii atakayetumwa atakuwa mfano wa Musa. Lazima huyo nabii awe mfano wa Musa. Sasa ili uweze kujua andiko hili linamhusu nabii nani, ni lazima haya mambo matano ambayo yametajwa kwenye andiko hili yaende kwa yule nabii, yani yaambatane na huyo nabii. Sifa za huyo nabii tunazipima kwenye hayo mambo matano. Swali la kwanza, Maalim Shafi, unatakiwa uangalie kwa mujibu wa ile andiko, je, nabii ambaye anatokana ni ndugu, atatoka katika ndugu za za Waisraeli ni nani? Hili ndio swali la kwanza. Kwa sababu Mungu anasema huyo nabii atakuwa miongoni mwa ndugu zao. Huyo ndugu zao kina nani? Wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli wamezaliwa, Ibrahimu alikuwa na watoto wawili kimaagano kwa mujibu wa Galatia 4:21 sehemu ya kwanza. Ukisoma Galatia 4:11 inasema maagano ni mawili. Moja ni Isaka na moja ni Ishmaeli. Isaka amefananishwa na Yerusalemu na Ishmaeli amefananishwa na mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hiyo utaona haya maagano mawili ambayo ndio yametambuliwa kwa mujibu wa maandiko, moja linatoka mlima Sinai na lingine linatoka Jerusalemu. Sasa haya maagano mawili, hawa ndio ndugu wawili. Kwa hiyo watoto wa Ishmaeli na watoto wa Isaka. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 12, Mwenyezi Mungu pale anaeleza, akieleza sifa za Ishmaeli. Mungu anasema Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Ndugu zake Ishmaeli ni kina nani? Ni watoto wote, ni kina Isaka. Sasa wao kina Isaka ndio wanapatikana kina Yakobo, ndio wanapatikana wana wa Israeli. Sasa Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Kwa hiyo kumbe ndugu za wana wa Ishmaeli, ndugu za kina Isaka ni watoto wa Ishmaeli. Na unaposoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepatikana kutokana na kizazi cha nani? Cha Ishmaeli. Na Mungu kule katika Kumbukumbu la Taurati anasema nabii huyo atakuwa ni miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli. Kwa hiyo sifa ya kwanza moja kwa moja unaiona inakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa namba moja. Lakini sifa namba mbili, ukienda pia ukaangalia andiko linasema nabii huyo atakuwa mfano wa Musa. Mfano wa Musa, tunamwangalia Musa. Ukimwangalia Musa ameanza kupewa utume kwa maana ya kufanya kazi ya Mungu akiwa na umri wa miaka 40. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amefanya kazi ya Mungu, anaanza kupewa kazi ya Mungu akiwa na umri wa miaka 40. Kwa sababu mfano unaozungumzwa hapa sio mfano wa unene, sio mfano wa rangi, ni mfano wa kiunabii, kwamba unabii wa Musa utafanana na unabii wa huyo mtume atakayekuja. Sasa ukiangalia nani unabii wake unafanana, tunamwangalia Musa. Unaanza kumwangalia Musa kwenye kupewa huo utume wenyewe.
Aya, baada ya kuweza kumsikiliza na kukaribisha sana ili tuweze kuangalia. Sasa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:18 maandiko yamesema Mungu akamwambia Musa, nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao, naye atafanana nawe kwa mfano wako. Nitaondokesha nabii kwa mfano wako miongoni mwa ndugu zao. Sasa Bakozi na wenzao na wenzake akasema sasa huyu hawezi kuwa mwingine, huyo ni Mtume Muhammad. Sasa naomba tusome andiko hili vizuri, alafu tulidadavue kwa kina, tuone je, nabii mfano wa Musa ni nani? Tusikuwe na haraka, na kama uko na haraka mpenzi, naomba utulie. Sikiliza. Kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake ni wa 18, inasema hivi: mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Kwa hivyo sifa ya kwanza ambayo tunafaa tuweze kuangalia. Kwa hivyo hapa kuna sifa mbili. Ajenda ya kwanza ambayo tutaangalia mfano wa Musa. Ajenda ya pili, miongoni mwa ndugu zao. Ndugu zao hao ni akina nani? Sasa nataka tuangalie sifa ya kwanza, mfano wa Musa ni nani? Maana leo Waislamu wanatuambia ni Mtume Muhammad. Sasa nataka tuangalie Biblia itatuambia ni nani? Maana Biblia haiwezi ikajicontradict, itatuambia ukweli. Sikiliza. Swali ambayo tunafaa tuweze kujiuliza la kwanza, nabii ambaye anakuja kwa mfano wa Musa, tunafaa tujiulize kwanza, mfano wa Musa ni upi? Tukishaelewa mfano wa Musa ni upi, kisha tuchukue mfano huo tuupeleke kwa nabii ambaye Waislamu wanadai kuwa ndiye nabii yule mfano wa Musa. Na pia Mfano huo, je, ni mfano wa kimwili ama ni mfano wa kiroho? Ni mfano wa utendaji kazi ya Mungu, ni mfano wa utendaji kazi ya Mungu, the work of God, ama ni utendaji kazi wa kimwili wa kibinadamu? Maana tunaelewa Musa alikuwa na mwili, na kama mwili ulikuwa na kazi zake za kufanya, na pia mwili huo ulihusika pakubwa kufanya kazi ya Mungu. Swali, mfano ambaye Mungu anamwambia Nabii Musa, wewe nitakuondokeshea nabii ambaye ataweza kufanana na wewe. Mfano ambao Mungu alikuwa impressed nao, mfano huo ni mfano wa kimwili ama ni mfano wa utendaji kazi ya Mungu? Yaani utendaji kazi ya Mungu. Bila shaka ukisikia nabii anatenda kazi ya Mungu, maana Musa alikuwa nabii anayeondoka kwa mfano wa Musa atakayezaliwa lazima awe mfano wa Musa, na pia anaitwa nabii. Kwa hivyo hapo bila kupingana, ni utendaji kazi wa Mungu ambao Mungu anasema nabii huyu atakuwa na utendaji kazi kama wako. Kwa hivyo tunaangalia utendaji kazi, mfanano huo, mfano wako mwewe Musa. Kwa hivyo hatuangalii masuala ya kimwili kama vile Waislamu wengine. Nilisikia mwingine akisema, unajua Musa alikuwa na mwili, alikuwa na mwanamke, aliitwa mtume akiwa na miaka 40, Muhammad vile vile, alafu Muhammad Sikiliza, hapa tusiweke mambo ya kimwili, tunaweka mambo mfanano wa kiroho, mfanano wa utendaji kazi, kama vile Musa alivyofanya kazi kuanzia the beginning, kazi ya Mungu. Yule nabii ambaye anakuja pia naye lazima afanye kazi kama yake ya Musa. Huo ndio mfanano ambao Mungu alikuwa impressed, alipendezwa na hiyo kazi ya Musa. Sikiliza, tunaenda sasa kwenye Biblia. Tuangalie kitabu cha Kutoka 19 mstari wake ni wa 16. Sasa Musa katika kupokea instruction ama katika kunena na Mungu alinena kivipi? Maana lazima anene na Mungu kwanza ili aende afanye kazi. Lazima asikilize his commander kwanza ndio aende afanye kazi, ndio atoe instruction kwa wana wa Israeli. Tunakumbuka vizuri ya kwamba alikuwa anachunga kondoo kwa mkewe Yethro. Mungu akamuita kutoka kwa kijiti kikiteketea. Musa akasema, nitageuka niangalie kijiti hiki ambacho kinateketea lakini akiishi. Mungu alipoona amegeuka akamuita Musa, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli wanateseka kule Misri, na kuambia uende waambie Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu amekuja kuwaokoa. Musa akajaribu kusema, je, watanisikia? Kwa hivyo Mungu alinena naye mwenyewe. Mungu alinena naye mwenyewe. Kwa hivyo nabii ambaye anakuja pia kwa mfano wake, maana ni utendaji kazi kama wa Musa, lazima pia Mungu anene naye, atie muhuri kwa kunena naye. 19 kitabu cha Kutoka aya ya 16 pia nasema hivi, sikiliza. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya paragumu iliyolia sana. Watu wote walikuwa kituoni wakatetemeka. Tunaelewa ya kwamba baada ya Musa kutoa wana wa Israeli, Mungu alimuita kwenye mlima Sinai, kamwambia panda huku nikupatie instruction, maagizo. Maana hakuna nabii ambaye anaweza kutenda kazi ya Mungu vikamilifu pasipo kufata instruction. Kwa hivyo mfano wa Musa lazima pia apewe instruction kama vile Musa alivyopewa. Kwa hivyo Musa alipopanda, maandiko yanasema sauti ilisikika mlimani, mlima Sinai. Oh, okay. Swali, ni nabii yupi kati ya Yesu na Muhammad ambaye sauti ilisikika ikitoka winguni? Ni sauti gani? Ni nani? Tuangalie kitabu cha Mathayo kwanza. Nakuja polepole, usikuwe na haraka, usikuwe na mbio. Mathayo 17 mstari wake ni wa 10 na mstari wake ni wa 5. Inasema, Alipokuwa katika kusema, Yesu alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti katoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wakati Yesu ako duniani, Mungu pia anatia muhuri kwa kupitia sauti yake ikasikika kutoka mawinguni ikisema, msikieni yeye. Sauti hiyo hiyo iliyosikika wakati wa wana wa Israeli kwenye mlima wa Sinai, ili wasadiki ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu. Mungu mwenyewe alinena kutoka winguni, kitabu ambacho tumesoma. Watu walitetemeka kwenye mlima Sinai. Vile vile naye Yesu sauti imesikika kwa kutia muhuri ya kwamba huyu ni mwanangu, musikieni yeye. Mfano umeanza kupatikana, lakini kabla tuconclude, wacha tuulize pia, huyu Mtume Muhammad alipataje wahai wake? Sauti iliwahi kusikika mbinguni? Maana hapa nafanya comparison, tunamachisha tuone. Waislamu wanasema mfano wa Musa ni Muhammad. Biblia inatuambia mfano wa Musa ni Yesu. Sasa tunachukua Yesu tunafananisha na mfano wa Musa, tunachukua Muhammad tunafananisha. Tayari nimechukua Yesu, tumeona inafanana. Na sio hiyo tu, tukisoma hata kitabu cha Mathayo kwanza, tusome kwanza 3 mstari wake ni wa 16. Sauti imesikika si mara moja. Sikiliza, Mungu anaendelea kusema kama vile alivyosema kipindi cha Musa, anaendelea kusema 3 mstari wake ni wa 16, Matthew inasema, naye Yesu alipokishwa kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyo ni mshahidi wa pili. Wakati wa Musa sauti ilisikika kutoka winguni, kutoka mbinguni. Kipindi cha Yesu sauti imesikika kutoka wapi? Mbinguni. Na ukumbuke Yesu ni nabii, Muhammad leo wanadai ni nabii, na Musa ni nabii. Mungu anamwambia atakaye kuja nyuma yako nabii ambaye atazaliwa miongoni mwa ndugu zao lazima afanane nawe. Sikiliza, wacha tuone kama Muhammad ataingia hapo. Alipataje wahai? Kwenye kitabu cha Quran, Quran 96. Nataka tusome 96 maelezo yake. Sikiliza. Hapo ndio utajua utofauti wa kuwa Mkristo na kuwa Muislamu. Sikiliza, utajua mafundisho yapi ndio yanadanganya. Sikiliza, nasema tumetangulia kusema katika sura ya Adhu Duha maelezo ya haya ya nani? Bwana wetu Muhammad SAW kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotofu, naye hajui namna ya kuwaongoa. Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Amuonyeshe njia ya uongofu. Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali la Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita, ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Kisha akamwambia sema, kisha akamwambia soma. Mtume akajibu, mimi sijui kusoma, maana sijui kusoma. Jibrili akamshika mtume akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona taabu. Woi, mtume aliona taabu, aliminywa. Vile aliambia huyo malaika, malaika ananiambia nisome, mimi sijui kusoma. Malaika alimuminya, nikana kwamba malaika alikasirika na majibu ya mtume Muhammad. Kama vile mtoto wako anaweza kuongelesha vibaya, usitukie umempiga kofi ama umemtandika vibaya. Hiyo ndio kitendo kilichotendeka kwa mtume Muhammad. Alipo reply tu na kusema mimi sijui kusoma, alifinywa akaona taabu. Maandiko yanasema mtume oi akaona taabu, kisha akamuacha. Malaika alipoona jamaa anaona taabu, akamuacha, akamwambia tena soma. Yaani huyu malaika hata ajui huyu mtume Muhammad kama anajua kusoma.
Anamwambia tena mara ya pili, soma. Mtume akajibu vile vile, sijui kusoma. Naye akamfinya tena, akamfinya tena mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya tatu. Ndipo alipomsomea haya hizi tangu haya ya kwanza mpaka ya tano, na haya hizi ndizo za kwanza kushuka katika Qur'an. Maajabu ya Musa. Musa alipata utume hivyo ili aweze kufanana na Muhammadi. Nauliza Waislamu, Musa alipata utume hivyo kwa kufinywa? Bila shaka hapana. Tunaona Musa anapopata utume analisha kondoo za mkewe Jethro. Mungu anamwambia, Mungu anamuita kutoka kwa kijiti, maana Musa aliona kijiti kikiteketea. Akasema, ala, maajabu gani haya? Wacha nikasongee nikaone kijiti kinachoteketea na kiishi. Mungu alipoona amekaribia, akamuita Musa, akamwambia, niko na mission na wewe ni mtume sasa, kuanzia leo uende uokoe wana wa Israeli, maana nimesikia kilio chao. Anaongea naye kwa njia ya upendo, anaongea naye kama rafiki mnayeongea naye. Lakini hapa kwa Muhammad ni mauano. Sasa atakuwaje mfano wa Musa? Uongo. Bakozi, wacha kudanganya watu hadharani. Sikiliza Waislamu, muondoe hiyo dhana. Muhammad hajawahi tabiriwa kwa Biblia abadan, na hawezi patikana. Ni kama kutafuta nguruwe msikitini. Sikiliza, kutafuta Muhammad kwa Biblia ni kama kutafuta shindano ndani ya bahari. Angalia, hebu kwanza nikuonyeshe kitu kwenye hii Qur'an. Hebu kwanza tumalizane na hii maelezo kwanza. Haya maelezo peke yake Musa hajawahi fanyiwa hivi. Kwa hivyo vile mtume aliyopata unabii ama utume ambao Waislamu ulimwenguni 2.2 bilioni wanakiri, wanaamini Mtume Muhammad ya kwamba amepata utume, sivyo ndivyo Musa alivyopata, wala hakuna nabii aliyopata utume ama unabii ama kuwa nabii kwa njia ya taabu kama ya Muhammad, kwa kufinywa. Yaani Mungu ambaye alimtuma Gabrieli hajui huyu jamaa hajui kusoma, alafu malaika anakuja anamwambia soma. Yaani Mungu alimwambia ukifika pale, unajua malaika anafuata instructions za Mungu wake. Kwa mfano Mungu alituma malaika waangamize nchi ya Sodoma na Gomora. Malaika hawezi wakafanya jambo kwa shauri lao, wanafuata instruction. Sikiliza, malaika walitumwa kwa mke wa Manoa, malaika wakaongea na yeye. Mungu alipea malaika hao instruction, akamwambia msinyoe huyo mtoto nywele yake na msikule vitu vya kulevya. Sikiliza, hata hivyo ndivyo ilivyofanyika kwa Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo malaika ambao wametoka kwa Mungu wanakuja na instruction kutoka kwa Mungu, lakini wanapokuja na hizo instruction hawajawahi taabisha wale ambao ni wahusika wa huo ujumbe, hawajawahi katika historia, isipokuwa Muhammad peke yake. Oi, maskini wa Mungu alifinywa, akaambiwa soma. Yani huyo malaika tunaweka question mark kubwa. Huyo malaika sio malaika wa mbinguni. Hakuna malaika wa mbinguni ambaye anatoka kwa Mungu ambaye hajui mimi sijui kusoma, mimi sijui kitu fulani. Yeye ndiye anafaa kuja anielimishe, yeye ndiye anafaa kuja anielekeze. Ndio naona malaika huyu ukitaka kujua sio wa Mungu, ilibidi amfinye Mtume Muhammad, maana alifikiria kwamba huyu jamaa ananichezea, huyu jamaa ni kama ananidanganya, hebu ni msitue kidogo. Yaani ni kama gaidi. Unatoa simu ama utoi, anakuja na panga ama anakuonyesha pistol. Oh, unaropoka mwenyewe unasema chukua ndio hizi. Kama ni pesa unampatia, kama ni koti unamtolea. Yaani huyu malaika ni kama jangili. Alikuja na akamstua. Yenyewe akaona Muhammad hana kitu, hana simu, hana pesa, basi akaanza kumsomea hiyo haya, akamwambia yenyewe huyu ni maskini, ajui kusoma. Sikiliza, huyo sio malaika wa Mungu. Huyu Gabrieli huyu sio Gabrieli wa Biblia. Huyu ni Gabrieli wenu huyu Waislamu. Na huyu inaweza kuwa ni malaika wa shetani aliyemtokea Muhammad, alafu nyinyi mkaweka hapo ni malaika Gabrieli. Ndio naona hata kwenye vitabu zake Muhammad mwenyewe anasema, ukisoma Wakeze Mtume, Muhammad mwenyewe anasema, maana anasema nahisi kuchezewa na mashetani aliporudi kutoka pangoni.
Kutoka Jabalini la Hira, aliporudi akakuja kwa mkewe ambaye alikuwa ni Hadija wakati huo. Hadija akashangaa, hoi, mume wangu, nini imekutendekea? Muhammad akawa anaweseseka, anatetemeka. Mkewe akamfunika manguo gubigubi, angalau mumewe apate joto. Hadija akitaka kujua ni nini imehappen, ni nini imehappen, Muhammad akasema, unajua nahisi kuchezewa na mashetani. Alafu Hadija akamcomfort akamwambia, hapana, wewe mtu mzuri hivi unaweza chezewa na mashetani? Hebu tuende kwa Waraka bin Nafai, hebu tuende. Swali, tuamini nani? Tuamini Muhammad mwenyewe anayesema nahisi kuchezewa na mashetani, ama tuamini aliyefasiri Qur'ani hii anayeitwa Abdallah Farisi ambaye anasema ni malaika Gabriel, ama tuamini Hadija? Watu ni watatu, tuamini nani? Hadija anasema wewe ni mtu mzuri, mtu wa Mungu, huwezi chezewa na mashetani. Farisi Abdallah Farisi anasema ni malaika Gabriel aliyemtokea pangoni. Muhammad mwenyewe anasema nahisi kuchezewa na mashetani. Swali, twende na lipi kati ya haya majibu matatu? Waislamu ulimwenguni tunaomba mtujibu. Twende na lipi kati ya haya maswali matatu? Ya Hadija, Abdallah Farisi ama ya Muhammad? Kwa hivyo hakuna nabii aliyewahi kufinywa wakati anapewa ujumbe. Hakuna. Hakuna. Kwa hivyo Muhammad alichezewa na mashetani. Ndio naona ujumbe wake wote kwenye Qur'an unapingana na ujumbe wa manabii waliotangulia, maana ni kazi ya shetani. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana 8 mstari wake ni 44, inatuambia kazi ya shetani ni kuharibu na kubomoa na kuua. Kwa hivyo ukiona mtu anakuja anakutaabisha, jua huyo mtu anatumikishwa na shetani ama ametumwa na shetani. Na hivyo huyu malaika ndivyo alivyokuja. Kwa hivyo huyo sio malaika mzuri. Huyo alikuwa ni malaika, kama mnasema ni malaika Gabriel, huyo mimi simtambui. Akuja anifinya alafu aniambie nimetoka kwa Mungu, tena ananiambia wewe soma na mimi sijui kusoma, yeye ajui. Huyo mimi simtambui kabisa, simtambui. Aya, sikiliza. Kwa hivyo kwa ushahidi huo kwenye Qur'an na kwenye hadith, Muhammad hawezi akafananishwa na Musa, hawezi kabisa. Sikiliza pia jambo la pili. Tutasoma kwenye hii kitabu Alur al-Marjan, tutasoma ukurasa wake wa 874, tusome hadithi ya 1505. Inasema hivi, 800 874. Inasema hivi, hadithi ya Aisha R.A. mama wa waumini amesema kuwa Al-Harithi ibn Hisham R.A. alimuuliza mtume wa Allah SAW, ewe mtume wa Allah, hivi wahai ukujia vipi? Najua Aisha ni mke wake pia, kando na Hadija. Sasa tuna huyu ni mke wa pili. Sikiliza vile alipewa majibu. Ewe mtume wa Allah, hivi wahai ukujia vipi? Mtume wa Allah SAW akajibu, wakati mwingine unijia kwa mamulio wa kengele, na haina hiyo ndiyo ngumu zaidi kwangu. Ati ufunuo, the visions come unto me as a ringing bell. Hey, yani imekuwa tena ni kengele. Ati Mungu anakuja anakupigia kengele tililili, kwani anakuamsha ama amekuwa alarm? Maajabu. Kwa hivyo mfanano wa Musa hawezi akafikia hata kidogo, hata kidogo Muhammad hawezi. Kwa hivyo Waislamu msijidanganye, muweke hapo mfanano wa Musa mseme ni Muhammad. Hapana. Hapana, sio mfanano huo kabisa, au ingieni kabisa. Haya, tuendelee kuwasikiliza wapenzi wasikilizaji.
Lakini usiishie hapo. Unaenda kumwangalia Musa amepewa nini? Musa alipewa Taurati. Taurati maana yake ni amri, sheria na hukumu. Maana yake vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa amri, sheria na hukumu, Al-Quran.
Haya basi, baada ya kumsikiliza nafikiri ya kwamba tunaendelea kuangalia maandiko yanasemaje.
Je, Muhammad ni kweli anaweza kuwa mfano wa Musa? Sasa pointi nyingine ambayo ameweza kusema pale ni ya kwamba Musa kapewa sheria, pia Muhammad naye kapewa sheria. Lakini mimi niko na swali hapo kwa sheria. Sikiliza, niko na swali hapo. Tunaposoma Quran 42 mstari wake ni wa 13. Sikiliza. Maana akasema vizuri, Musa kapewa sheria, Muhammad kapewa sheria. Sikiliza kwenye hii Quran, swali langu kwanza kabla hatujachunguza madai yake. Inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyomfunulia wewe na tulio wahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Kwa hivyo Qur'ani inasema Muhammad amepewa sheria ile ile ambayo Musa alipewa, Nuhu alipewa na Isa alipewa. Na sheria hizo wakizishika, maandiko yanasema hawatafarikiana, yani hawataweza kwenda kinyume na neno la Mungu, ama hawataweza kuwa, ama kutapatikana itilafu miongoni mwao wakifuata hizo sheria. Kwa hivyo hapa kumetajwa Musa. Sasa tunaangalia sheria za Musa alafu tuangalie na za Muhammad. Maana umekubali Musa kapewa sheria Torati, Muhammad kasema kapewa sheria, na nabii ambaye tunamwangalia lazima afanane na Musa. Kwa hivyo sheria ambazo Musa ako nazo pia Qur'ani imetusaidia na tuambia ndizo alizopewa Musa. Sasa nataka tuangalie madai haya ni kweli ama ni uongo. Kwanza wacha tusome kwanza sheria za Musa kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 3. Tunaangalia Mungu anampa Musa sheria. Anamwambia katika amri ya kwanza, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, niwapatilizaye waovu, niwapatilizaye wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo hizo ni sheria mbili peke yake nimezisoma. Sheria ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine, hizo ni za Musa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni sheria ya kwanza ambayo Musa kapewa na Mungu. Sheria ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni ama chini ya bahari, ndani ya bahari. Usiangalie ukashawishika ndani ya moyo wako ukavichonga. Sasa nataka tufanye operation kwa hizi sheria, kwa hii sheria mbili kwanza. Sasa mimi nataka nifanye operation kwa sheria ya kwanza. Sasa Muhammad, kwa nini tunasema ya kwamba Muhammad anajaribu kujificha kwenye Qur'ani 42 mstari wake ni wa 13, akiambia Waislamu sheria zetu ndizo ambazo Musa kapewa? Nataka nikuonyeshe ya kwamba ni uongo, amejificha. Kwa nini anadanganya watu? Sikiliza. Sasa katika sheria ya pili kwanza Waislamu wameivunja. Kwa nini? Wamechonga jiwe jeusi. Tunaposoma Qur'an, angalia sheria ya pili. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe ya kwamba hakuna sheria za Musa ambazo Muhammad yako nazo. Hakuna. Nitakuonyesha zote, hakuna. Sikiliza kwenye Qur'ani 2 Suratul Bakara, ng'ombe ya yellow, inasema hivi 2 aya yake ya 158. Maana tumeona sheria ya pili ya Mungu ambayo alikabidhiwa Musa. Mungu anamwambia usichonge sanamu wala kusujudia, msiangalie juu wala chini ya maji wala duniani mkashawishika kuchonga. Sikiliza vile Waislamu wamefanya. Muhammad anawaambia hivi, hakika Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka, ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au kufanya umra, si kosa kwake kuvizunguka vilima vivyo viwili, na anayefanya wema atalipwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye shukrani na mjuzi wa kila jambo. Kwa hivyo Muhammad hapa anatoa maagizo kwa Waislamu ya kwamba waenda wasujudie majabali mawili. Jabali la kwanza linaitwa Safa, jabali la pili linaitwa Marwa.
Kwa hivyo kuna majabali ambayo yamechongwa, ambayo yamewekwa kwenye ulimwengu wa Kiislamu, ambayo hawa wanaenda kuzunguka. Na ukumbuke Mungu alisema msichonge, msichonge wala kuvitumikia. Leo Waislamu wanatumikia majabali haya mawili, wanaenda wakizunguka, wanaenda wakizunguka wakisema innal hamda wanamadu labaika labaika na sharika labaika. Sikiliza, inafanyika siku ya Hija, wanazunguka wakisema labaika sharika labai, labaika sharika labai, innal hamda wanamadu labaika la sharika labai. Sikiliza, wanazunguka wakizunguka hayo majabali mawili. Qur'ani inaenda kinyume na sheria ya pili ya Musa. Kwa hivyo Qur'ani hii inapotuambia umepewa sheria zile zile alizopewa Musa, alizopewa Nuhu. Je, Musa alipewa sheria ya kuzunguka mawe? Musa alipewa sheria ya kufanya umra? Alipewa wapi? Kwenye Torati yake. Tunaomba ushahidi kwenye Torati, tusianze story. Angalia. Kwa hivyo hili andiko, wale wanaoenda kuhiji wanavunja amri ya pili, na hiyo ni ushahidi tosha ya kwamba Musa na Muhammadi wako na sheria tofauti, maana hii ni amri ya Muhammadi. Sikiliza, tunasoma maelezo yake upate uondo kamili. Maelezo yake nasema katika ibada ambazo hazisi kufanyiwa ila Maka ni hizi: hija na umra, na karibu zote mbili hizi ni sawa sawa, hila zinahitilafiana kidogo. Leo nasema ama mengine ni sawa, nao ni kuzunguka Alikaba mara saba, kuzunguka Alikaba mara saba kwenye hiyo ibada, kwenda mbio mara saba, baina ya majabali mawili hayo wanazunguka mara saba, wanazunguka hapa 7 times, wanaenda kwa lingine 7 times. Nani aliwahi fanya ibada hiyo? Musa aliwahi fanya ili afanane. Moja linaitwa Safa na moja linaitwa Marwa. Wananyoa nywele na kuzikata. Majabali hayo kabla ya Uislamu yalikuwa yamewekwa juu yake masanamu na makafiri wakiabudu. Kwa hivyo hii ni ibada ya masanamu ambayo iko kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Muhammad akakuja akaboresha, akaiboresha, alafu Waislamu akaendelea kuienzi wakifikiria ya kwamba wanafanya kitu ambacho ni sawa, kumbe ni kinyume na sheria za Mungu. Kwa hivyo hii peke yake hii inaonyesha ya kwamba Muhammad ibada yake ni tofauti na ibada ya Musa. Amri za Musa ni tofauti na amri za Muhammad. Na hizo ni amri tu moja nimeifanyia udadisi. Nimeweza kuifanyia kitu tunaita postmortem. Sikiliza. Sikiliza. Amri ya nne ambayo inasema ikumbuka siku ya Sabato pia wamevunja. Sasa Korani hii inaposema Muhammad amepewa sheria zile zile, ni sheria zipi? Waislamu tujibu. Ni sheria zipi? Kama mnasema zile zile, mtuorodheshe sheria za Musa hivi, alafu mtuwekee zenu hapa, tuangalie kama zinafanana. Muweke za Muhammad hapa, muweke za Musa hapa, alafu tupitie tuone, tukague tuone, haziwezi zikaingiana. Kwa hivyo hii Qur'an ni kitabu ambacho kinajigonga, inajicontradict. Huku inasema hivi, huku inasema hivi. Angalia. Kwa hiyo bakozi, amri alizopewa Musa ni tofauti na amri alizopewa Muhammad. Kwa nini? Acha nikusomee kwenye kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Sadikul Amin. Sikiliza, Sadikul Amin, Mkweli Mwaminifu. Tunasoma ukurasa wa 62. Hadithi ya 876 inasema mambo 10 ya Uislamu yanayokamilisha Uislamu. Kwa hivyo kuna mambo 10 yanayokamilisha Uislamu. Naye Musa katika zama zake kuna sheria 10 ambazo Mungu alimpatia yaliyokamilisha imani ya wana wa Israeli. Amri 10. Sikiliza. Naye kwa Uislamu anasema mambo 10. Haya, tuone ni gani. Amri yao ya kwanza inasema kukata mashurubu, hiyo ni amri ya kwanza, na kuziweka kutokuzinyoa ndevu na kupika mswaki, amri ya pili, Kusafisha ndani ya pua, amri ya tatu, na kukata kucha, amri ya nne, kuosha mikono baina ya vidole, amri ya tano, kunyoa nywele za kwapani, amri ya saba, na kunyoa nywele za mbeleni, amri ya nane. Sikiliza. Inaendelea kusema kwenye ukurasa wa 60 na ngapi? Na tatu. Inasema baada inaendelea kutaja hizo amri. Inasema mambo manne ya sheria za mtume. Tunaangalia sheria za mtume. Mambo manne ya sheria za mtume: kuwa na haya na kujipaka mafuta mazuri na kuoa wake na kupika mswaki. Sasa hizi ni amri za aina gani hizi? Hizi ni amri za aina gani? Hizi Musa aliwahi kupewa? Kwa hivyo amri za Musa na amri za Muhammad ni tofauti. Kwa hivyo msiseme ama Qur'ani inaposema amekupeni sheria zile zile, tunaomba mtupangie zenu alafu mpange za Musa hapa tuone kama zitaingiana. Hakuna. Hakuna. Na hiyo inamfanya Muhammad anakosa kuwa mfano wa nabii yule ambaye Mungu alimwambia atakuja baadaye. Mungu alimwambia Musa, nabii atakayekuja lazima kufanane mfano wako wewe. Kwa hivyo Muhammad hapo haingii, na Uislamu tunaendelea kuutilia mashaka. Kila siku tunauliza maswali, tunauliza maswali. Amri za Musa na za Muhammad kulingana na Qur'an, je, ni zipi? Ni zipi? Tumezisoma hapa, ni amri za ajabu ajabu, mambo makumi ya Uislamu, sheria za Mtume Muhammad. Sikiliza, kuoa wake na kufanya mambo. Hebu tumsikilize kwanza, alafu tukuje tuendelee. Tutaendelea kumsikiliza.
Ukisoma kwenye Qur'ani kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona. Kwa mfano, Musa aliruhusu ndoa ya wake wengi, na ukisoma Mtume Muhammad pia ameruhusu ndoa ya wake wengi. Musa aliruhusu kutoa talaka, na ukisoma habari za Mtume Muhammad pia aliruhusu kutoa talaka.
Pia amesema ya kwamba Musa alihalalisha talaka. Muhammad amehalalisha talaka. Kwanza huo ni uongo. Musa hajawahi halalisha talaka. Wala hakuna sheria. Na mtuambie ni sheria ngapi hiyo ya kuhalalisha talaka? Mtuambie ni sheria namba ngapi? Maana Musa hajawahi ambiwa na Mungu afanye talaka kwa watu wake. Kwa nini? Sikiliza kwenye kitabu cha Mathayo 19 mstari wake ni wa kwanza, nasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mpaka Uyahudini ng'ambo ya Yordani. Mkutano wengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwanza ni Yesu anaulizwa. Maana kuna tukio lilikuwa limetendeka zama za Musa. Sasa sikiliza vile Yesu anajibu. Anasema mstari wake ni wa 7. Anawaambia. Wakamwambia, je, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hivyo Yesu amemaliza hii kesi tangu mwanzo, maana tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hivyo katika sheria ya talaka Mungu hajawahi mpa Musa sheria kama ya talaka, hajawahi. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, basi Musa aliweza kuwaruhusu waweze kuacha wake zao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Sasa ugumu wa mioyo yao ilisababisha wakuwe na talaka. Je, na sisi tuwe na hiyo ugumu ili tuweze kuacha wake zetu, tuweze kuoa wengine, tuwe na hiyo ugumu, tufanye makosa kama ya wana wa Israeli? Sivyo ndio Waislamu wanajaribu kutuambia? Hapana. Kwanza leo Waislamu wako paka na ndoa ya masaa, ndoa ya masiku. Ndoa yao ni tofauti na ndoa ambayo Mungu ameweka kwenye Biblia katika Agano la Kale. Angalia. Ndio naona Musa alikuwa na mke mmoja ambaye ni nabii. Lakini Muhammad ambaye anajiita nabii ako na wake zaidi ya 14. Sijui ni zaidi ya 14 ama zaidi ya 12. Yeye alioa zaidi ya 12. Alafu akakuja akaambia Waislamu waoe wanne.
Sasa nabii mgani aliyewahi vituko kama hizo? Manabii wote walielewa mpango wa Mungu ni kuwa na mke mmoja, na Mungu anachukia kuachana. Kwenye kitabu cha Malaki 2 mstari wake ni wa 16. Sikiliza, Mungu anachukia kuachana. Inasema hivi: maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Mungu anachukia kuachana, hapendezwi. Kwa hivyo Bakozi kusema ya kwamba Musa alipewa sheria ya talaka, hiyo ni uongo. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Yesu amemaliza hiyo kesi. Jambo lingine akasema ya kwamba lazima watu waoe wake wengi kama vile Musa alivyowaruhusu watu waoe wake wengi. Sasa tuulize Yesu, ni kweli tunafaa tuwe na wake wengi? Kwenye kitabu cha Mathayo 19 mstari wake ni wa 4, Yesu anamaliza hiyo kesi, anasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Ati aliyeumba mwanzo aliumba nani? Aliumba mtu mume Adamu na Hawa. Alafu alipomaliza kuwaumba nini ikafanyika? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe. Maandiko isemi ataambatana na wakeze, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hao wanne watakuwa mwili mmoja. Hao watatu watakuwa mwili mmoja. Andiko inasema hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliunganisha Mungu, mwanadamu asiwetenganishe. Umeona? Kwa hivyo ndoa si ya kutenganisha, my friend. Kwa mpango wa Mungu, Mungu akikubless, akibariki hiyo ndoa, haifai kutenganisha. Maandiko yanasema kifo ndio kinafaa kiwatenganishe. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu anawarudisha watu katika mwanzo. Anawaambia mwanzo haikukuwa hivyo. Kukuwa na mambo na talaka, kukuwa na mambo na ya wake wengi, hakukukuwa. Kwa hivyo leo sheria za Kiislamu ni sheria ambazo zinaenda kinyume na neno la Mungu. Sasa leo Waislamu wamehalalisha ndoa ya masaa, ndoa ya siku chache. Yaani Muislamu akienda kufanya kazi Mombasa, akienda kule apatane na mwanamke, wanahalalishwa waelewane, kama ni kwa wiki atakuwa kazi huko kama mwezi 3, na ameacha bibi yake nyumbani, anamfungisha hiyo ndoa ya mwezi moja, mwezi ikiisha anamuacha, anaenda kwingine. Hiyo ni umalaya. Hiyo ni umalaya. Sasa wewe umemuoa kwa tuseme miezi 3, umefanya kazi, umepigwa transfer, umeenda kwingine. Mwingine akienda pale kazi tena amuoe. Kabla huyo mwanamke akufe atakuwa amelala na wanaume wangapi? Na ndio uchafu ambaye inaendelea katika ulimwengu wa Kiislamu. Atakuwa angalia. Yesu alikakemea jambo kama hilo kwenye kitabu cha Yohana Injili. Ile mstari wake ni wa kwanza, akiongea na mwanamke Msamaria. Akamwambia mwanamke Msamaria mambo yake ambayo alikuwa akiyafanya. Akamwambia hata mume ambaye uko naye sio wako. Na huyo alikuwa sijui ni mume namba 7. Wa kwanza alimuache, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hivyo Yesu anachukia hiyo jambo. Angalia, Yesu alipomwambia mume uliye nayo sio wako, mwanamke alishangaa sana. Ala, umejuaje? Na unajua kisima hicho ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa linategea watu, yani kisima hicho kilikuwa kinapatanisha mke na mume. Kwa hivyo Yesu alikuwa kwa mission ya kwenda kumkosoa yule mwanamke makosa yake asiendelee, maana alikuwa anakaa hapo kutega waume. Sikiliza, akamwambia umetega hapa sasa, huyo ni mwanaume wa saba na sio huyu mwenye uko nayo sio wako. Kwa hivyo Yesu na Musa, angalia, wanakubaliana. Tangu mwanzo haikukuwa hivyo, lakini kwa ugumu wa mioyo yao basi jambo hilo likaruhusiwa. Pengine kwa faida ya msikilizaji, ndoa ya wake wengi imehalalishwa na Muhamadi na Kaini. Muhamadi na Kaini. Hakuna nabii wala andiko ambalo linahalalisha kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Maandiko yanasema mwili mmoja unatengenezwa na watu wawili, si watatu wala wanne. Hakuna andiko kama hilo.
Sasa nani mwanzilishi wa mitaala? Nani mwanzilishi wa haya mambo ya kuoa wanawake wengi? Tunaposoma kitabu cha Genesis 4 mstari wake ni wa 17, sikiliza. Maandiko yanasema, Kaini akamjua mkewe, naye akampa mimba, akamzaa Enoko, akajenga mji akauita Enoko kwa jina la mwanawe. Enoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Metushahel, Metushahel akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la wa kwanza ni Ada na jina la mke wa pili ni Sila. Kwa hivyo kwenye ukoo ama kwenye kizazi cha Kaini ndipo tunapata mjukuu wa Kaini anaitwa Lamek. Kwa Biblia mara ya kwanza anaoa Sila na Ada, akajitwalia wake wawili. Angalia, tunasoma pia 23. Sikiliza Lamek anaendelea kusema. Lamek akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki. Kwa hivyo baada ya Kaini kutokutii sauti ya Mungu, kutokusikiliza, kutokufuata maagizo ya Mungu, aliendelea kukaa kwa upotovu, ndio akaanzisha kuvunja agano la Mungu la kwanza. Mungu amesema mume na mke. Alikuwa amesema aje kwenye kitabu cha Mwanzo? Sikiliza. Turudi nyuma kwanza. Mwanzo 2 mstari wake ni wa 24 nasema. Tuanzie 23, maandiko yanasema, angalia agano la Mungu vile alikuwa amefanya. Sikiliza. Mstari wa 23 nasema, Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hii ndio agano la Mungu. Sikiliza, aliloliweka in the beginning. In Genesis, this is the covenant ambayo Mungu anaweka, the covenant of marriage, agano la wanandoa. It is a man and a one wife. Sikiliza. Lakini kwa sababu ya Kaini tunaona jinsi alivyomkasirikia Abeli na akakataa kutii maagizo. Maana Mungu alimwambia dhambi na kuotea, lakini hakutaka kutubu wala hakutaka kujua dhambi hiyo ataishinda haje. Maana Mungu alimwambia yakupasa wewe uishinde. Alipofanya jambo hilo na akaua ndugu yake, Mungu akamweka mark, alama, na akamfukuza. Alipoenda tunaona kwenye lineage yake mjukuu wake anaitwa Lameki akazaa, akaoa wake wawili. Huyo ndio mtu wa kwanza katika historia ya Biblia kuoa wake wawili. Kwa hivyo leo ukiona mtu anasema Mungu amehalalisha ndoa ya mwanaume kuwa na wake wawili, jua ya kwamba huyo ameanza kurithi ama amefuata nyayo za Kaini, nyayo za Kaini, nyayo za wajukuu wa Kaini. Na ni nani huyo? Ni Muhammadi. Muhammadi. Sikiliza. Kwa hivyo sio sheria ya Mungu. Sio sheria ya Mungu ati kuoa wake wengi, hapana. Ndio unaona hata Qur'ani yenyewe inatoa ushahidi, inasema hivi. Sikiliza. Qur'ani 66 mstari wake ni wa kwanza. Ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Mtume Muhammad aliharamisha na unatafuta radhi za wake zako, ndio maana ukafanya hivi. Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu, mwenye huruma. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Muhammad aliharamisha na pia kuna vitu ambavyo aliharamisha. Na kwenye hii haya inatuambia anafanya hivyo kwa sababu ya wake zake, maana ameoa wake wengi. Kwa hivyo akaambia Waislamu mnaweza oa hata zaidi ya mmoja, akahalalisha. Sasa tunataka Waislamu watuambie, wasomi wa Kiislamu watuambie andiko hili linadanganya? Na watuambie ni nini ambacho Muhammad alihalalisha ambacho Mungu alikuwa ameharamisha. Hiyo ni swali kwenu. Angalia. Kwa hivyo sio sheria ya Mungu. Hebu tuendelee kumsikiliza, anaendelea kusema aje.
Kwa unakuta mtume mfano wa Musa ni Nabiullahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo utaona kwamba kumbe mtume anayefanana na Musa ni Mtume Muhammad. Hakuna mtume yoyote ukisoma kwenye historia utaona anafanana na Musa zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu ameahidi kwamba mtume huyo atakayekuja atakuwa ni mfano wa nani? Wa Musa. Lakini hata ukienda pia katika hilo andiko pia Mungu anaendelea mbele, anasema kwamba huyo nabii atawaambia yote nitakayo muamuru, hatosema kwa kupenda kwake. Kwa hiyo kumbe hata nabii mwenyewe Mungu anasema atasema yale ambayo Mungu atafanya nini? Atamwamuru.
Muhammad, ndugu yangu Bakozi, Muhammad anajihalalishia. Usiseme ya kwamba ni Mungu anazungumza naye, ni yeye anafanya kwa matamanio yake. Kwa matamanio yake yeye mwenyewe. Ndio nikauliza kwenye haya ya 66. Swali linaulizwa, ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu? Unatafuta radhi za wake zako. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Muhammad alikuwa amehalalisha ambavyo Mungu ameharamisha. Kwa hivyo Mungu akihalalisha, Muhammad anakuja anaharamisha. Na ameharamisha mambo mengi ambayo Waislamu leo tukijaribu kusema tuyaweke mezani, vitabu havitatosha. Sasa tunauliza, wewe Yesu, kwa sababu wewe ndiye mfano wa nabii yule ambaye atakuja, ambaye lazima afanane na Musa, kuna vitu ulivyofanya kinyume na Mungu. Maana nabii ambaye anakuja kwa mfano wa Musa, lazima Mungu atie maneno kwenye kinywa chake, atie ama asikilize maneno ya Mungu. Tumeona Muhammad asikilize maneno ya Mungu, anahalalisha mwenyewe. Kwanza anahalalisha kilichoharamishwa na Mungu, anaharamishwa kilichohalalishwa na Mungu. Na yule nabii mfano wa Musa, Mungu anasema nitatia maneno yangu kinywani mwake. Wacha tuulize Yesu, wewe unaweza kuwa ni yule nabii? Na ili uwe huyo nabii lazima usikilize muumba wako atie maneno kinywani mwako. Kitabu cha Yohana 5 mstari wake ni wa 19. Angalia. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amemuona Baba analitenda ndiyo hayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba mpenda mwana, naye umuonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu. Kwa hivyo Yesu hatendi jambo lake kwa nafsi yake, kwa mapenzi yake, hapana. Ndio naona Yesu anasema na alikuja kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo anafuata instruction of his Father. Angalia, anasema sitendi neno kwa nafsi yangu, lakini tunaona Muhammad anahalamisha kilichohalalishwa na Mungu. Kwa hivyo kati ya Muhammad na Yesu ni nani anaye msikiliza Mungu? Of course is Jesus Christ, the Son of God. Na nabii ambaye anakuja kwa mfano wa Musa, Mungu anatia maneno yake kwenye kinywa chake. Sasa kati ya Muhammad na Yesu ni nani ametiwa na Mungu maneno yake, au ni nani anayofuata maneno ya Mungu? Bila shaka ni Yesu Kristo. Haya, hebu tuendelee kumsikiliza.
Hili ni andiko la kwanza tu kwa kuanzia, lakini kwa sababu bado tunaendelea tutaweza kuonesha maandiko mengi sana ambayo yanaonyesha utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Huu ndio utabiri wa 18:18 Kumbukumbu la Taurati, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo hapa kinachozungumzwa sio miongoni mwa ndugu zako, kuna neno zako na zao. Musa ni mwana wa Israeli. Ingekuwa nabii anatoka katika Israeli, ingekuwa ndugu zako, lakini kuwakusanye wale wana wa Israeli wote waeke sehemu moja, alafu waambie nyinyi kutokana na ndugu zenu ndio atatoka nabii, kwa maana sio katika wale wa Israeli.
Sio kutokana na nyinyi.
Sasa hawa wana wa Israeli ukitaka kuwatafuta ndugu zao ndo unarudi kule kwa Ismaili na Ishaka. Kutoka kwa Ishaka manake wametoka Bani Israeli. Kutoka kwa Ismaili wametoka Waarabu. Kwa hiyo watoto wa Ismaili wakitaka kuwatafuta ndugu zao wana wa Israeli, watoto wa Ishaka. Na watoto wa Ishaka Wakiwatafuta ndugu zao ni wana wa Ismaili ambao ni nani sasa? Waarabu. Kwa hiyo kwa vyovyote unabii huo unatoka kwa wana wa Israeli, ndugu zao wanakuwa ni Waarabu.
Pia kuna jambo ambalo nimeona limeweza kuwachanganya hawa wapendwa. Ni jambo hili ambalo Musa alisema nitamtokezea nabii mfano wako ambaye atatoka kwa ndugu zao. Kwa hivyo jambo hili limeweza kuwakanganya Waislamu. Wanamalizia kusema ndugu zao ni ndugu wa mbali ambaye ni Ishmaeli. Lakini je, hoja hiyo ina mashiko? Hebu tuangalie historia kidogo. Mungu amesemaje? Alafu tukumbuke mfanano wetu ni mfanano wa nabii ambaye anakuja kufanya kazi kama ya Musa. Sasa naomba ambatane nami kwenye kitabu cha Mwanzo 16 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema hivi. Tuangalie background ya Ishmaeli kwanza na jinsi Mungu alivyokuwa amesema. Alafu ndio tujue, je, nabii anaweza toka kwa ukoo wa Ishmaeli ambaye atakuwa mfano wa Musa ama atatoka wapi? Sikiliza, anasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mumisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Kwa hivyo alipompa, maandiko yanasema akamuingilia, kisha akaweza kupata mimba na akamzaa mwana ambaye aliitwa Ishmaeli. Alafu baadaye Sara akaanza kulalamika, akasema, Ibrahimu, mbona umenifanya mimi kuwa duni? Baada ya kuona ya kwamba Hajiri amezaa mtoto, akamtendea Hajiri mabaya. Alafu verse 7 inasema Hajiri akakimbia. Alipokuwa amekimbia, malaika wa Bwana akamshukia. Kwenye mstari wake ni wa 7 inasema, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nao unakwenda wapi? Akanyoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitakuzidishia uzao wako, wala hutahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama mpunda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Kwa hivyo tunaona andiko hili, Sara baada ya kuweza kufanyiwa dhihaka na Ibrahimu kama anavyolalamika kwa ajili ya andiko, ama Hajiri hakuweza kuvumilia mateso, aliamua kukimbia. Lakini Mungu akamwambia hapana, rudi, maana utazaa mtoto ambaye ndugu zake watakaa mbele ya Ishmaeli, maana huyu Ishmaeli atakaa na ndugu zake mbele yake. Sikiliza sasa, huyu mtoto alikusudiwa arithi mali ya Ibrahimu, arithi sehemu ya Ibrahimu. Mwanzo 12 mstari wake ni wa kwanza. Mungu alipomtoa Ibrahimu katika nchi ya Uru ya Ukaldayo, alikuwa amemwambia hivi. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki wakubarikiwo, naye akulanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sikiliza, Mungu anasema, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na tunaona baada ya Abrahamu kutoka hakuweza kuona agano hili ambalo Mungu alikuwa amenena likitimia pamoja na mkewe Sarai. Ndipo Sarai akamwambia, chukua mjakazi ulale naye, labda atanihifadhia uzao atakayeturithi. Sasa wakafanya hivyo kwenye verse 16 ambayo tumesoma, wakapata mtoto. Lakini Bwana akashuka kwenye verse 17. Tutasoma 17 verse 17, hicho kitabu cha Mwanzo. Inasema hivi. Tukianzia kwanza verse 16, verse 15. Inasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkewe hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Nami nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Angalia, naye atakuwa mama wa taifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Namba 1, wafalme watatoka kwa mtoto atakayezaliwa na Sara. Ndio naona Daudi alitoka kwa lineage ya Isaka, Suleimani vile vile. Wafalme, angalia, watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu aliposikia maneno hayo, akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sarai mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Kwa hivyo Ibrahimu anajaribu kumsihi Mungu, mimi nilishapata mtoto anaitwa Ishmaeli, wacha huyu Ishmaeli, ahadi ambazo ulikuwa umeniahidi, wacha Ishmaeli azibebe hizo ahadi. Na Mungu amemwambia Ibrahimu, wewe Sarai mkewe atachukua mimba, naye atazaa mtoto na wafalme watatoka kwake. Ibrahimu akacheka sana. Akacheka akasema, jambo hilo linawezekana? Mungu wewe unanichezea. Akacheka. Lakini akazidi kumsihi Mungu Ibrahimu. Akasema, wacha Ishmaeli akubalike mbele zako, lau Ishmaeli apate kibali machoni pako, maana Ishmaeli tayari alikuwa amezaliwa. Kwa hivyo ahadi ambazo Ibrahimu alikuwa anajua, ambazo Mungu alikuwa amempronouncia katika verse 12 of Genesis, alisema baraka hizo wache ziende kwa Ishmaeli, wache zibebwe na Ishmaeli. Lakini Mungu alimwambia aje. Sikiliza verse 19 inaendelea kusema, Mungu akasema sivyo, Ishmaeli hawezi beba hizo baraka zangu, hawezi, agano langu hawezi, sivyo. Lakini Sarai mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nao utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake, kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Kwa hivyo Mungu akasema hapana, hiyo maoni yako ya kusema Ishmaeli aendeleze agano langu ambayo nilikuwa nimekuahidia, hiyo haiwezekani. Lazima mkeo atachukua mimba, atazaa mtoto anayeitwa Isaka. Hapo ndipo atakayebeba agano langu la milele. Kwa hivyo Mungu agano lake la milele analifanya na Isaka. Lakini anasema bado, anamwambia Ibrahimu hivi, sikiliza verse 20. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha sana, nami nitamuongoza sana sana, atazaa mashahidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Kwa hivyo Mungu anasisitiza, anasema lazima Sara azae mtoto ambaye ataweza kubeba agano la milele, ama agano lake la milele litaweza kuwa fulfilled kupitia uzao wa Isaka. Lakini kwa habari za Ishmaeli, Mungu akasema nitambariki, nitamzidishia. Kwa hivyo Ishmaeli anabarikiwa kwa mambo ya kidunia, anabarikiwa kwa kuwa na gold, kwa kuwa na silver, kwa kuwa na rasilimali, ama kuwa na utajiri. Nitamzidishia tena. Mungu akasema nitamzidishia. Ndio naona leo Waarabu mkono wa kila taifa uko kwao, naye mkono wa Waarabu uko kwa kila taifa. Angalia, kwa sababu ya mibaraka ya Mungu aliwabariki na mafuta, aliwabariki na dhahabu na vitu wa kadha wa kadha. Sikiliza, hiyo ilikuwa ni agano la Mungu. Kwa hivyo Ishmaeli alibarikiwa kimwili, lakini kiroho, ambayo ni agano la milele, Mungu alimbariki Isaka akasema, kwa uzao wa Isaka hapo ndipo kutakapotoka nabii ambaye atatimiliza agano langu, agano langu. Angalia, Isaka akazaliwa, akazaa Yakobo, akaendelea. Sikiliza, wakakuja wakakuja. Sasa ni nani huyu ambaye alikuja kutimiza agano hilo? Maana ni agano lazima litimie. Kwenye kitabu cha Luka, tutasoma Luka 1 mstari wake ni wa 67. Biblia inasema hivi. Angalia, ukianzia verse 1 inakupa historia ya Zakaria na jinsi alivyokuwa na mkewe Elizabeth wakitarajia kuzaa mtoto anayeitwa John the Baptist. Nakumbuka Yohana Mbatizaji anatengeneza njia ya Kristo. Sasa inasema hivi 67 inasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akasema, hatukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa, ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kututendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Kwa hivyo agano ambalo Mungu anamwambia Ibrahimu, Zakaria anasema agano hilo limekumbukwa tena wakati yule ambaye atatengeneza njia ya Kristo amezaliwa, anaitwa John the Baptist, anaandaa njia ya Kristo. Zakaria akasema agano lile limekumbukwa, agano ambalo limenenwa kwa vinywa vya manabii. Lakini verse 69 anasema ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Daudi alitoka kwa lineage gani? Ya Isaka. Angalia, tunaendelea. Alafu inaendelea kusema huwapo alipo uwapo, yani kiapo, uwapo alipo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujilia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Sikiliza. Kwa hivyo wakati Yohana anayetekeleza njia ya Kristo, Zakaria anasema haya maneno. Anasema kuna kiapo ambacho Mungu alikuwa amemwapia Ibrahimu. Akisema nini? Akisema nini? Ati Ibrahimu alisema nini? Kiapo ambacho Mungu alimwapia. Na tumeona ni andiko gani ambayo Mungu anamwapia? Ni verse 12 of Genesis, verse 17, chapter 17 verse 17 of Genesis. Tunaona Mungu agano hilo. Anasema agano langu la milele nitafanya kupitia Isaka. Kwa hivyo inakuja inakuwa fulfilled, ama inaanza kuwa fulfilled. Alafu inaendelea kusema uwajulisha watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa hivyo yule ambaye anakuja kutimiza agano ambayo Ibrahimu alinena, agano ambalo Mungu alinena ni nani? Ni Yesu Kristo. Dalili ziko nyingi. Haya maandiko Waislamu nataka tupeleke wapi? Zakaria anasema maneno aliyomwapia Ibrahimu. Mungu alimwapia maneno haya Ibrahimu akisema Bwana atatujilia kwetu, na amesema pia kwa manabii wengi. Musa akasema atakuja nyuma, atakuja nabii kwa mfano wangu. Angalia. Kwa hivyo bila shaka huyo ni Yesu, na Yesu ametoka kwa ukoo wa Isaka, si kwa ukoo wa Ishmaeli. Kama angetoka kwa ukoo wa Ishmaeli, basi tungekuwa tunasema mnasema kweli. Kwa hivyo hakuna nabii ambaye atabeba agano la wokovu, agano la kukomboa watu watoke kwenye laana, watoke kwenye maovu, kama vile kitabu cha Mathayo, cha Luka kimesema, kama vile Zakaria anavyosema baada ya mtoto ambaye anaitwa the John the Baptist kuzaliwa. Sikiliza, ni nani anayebeba maneno hayo? Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 22. Inasema, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayo nena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Sikiliza. Kwa hivyo hapa mitume nao wana confirm. Wanasema kweli Musa alisema Bwana atainua nabii mfano wa Musa, na kila atakaye kataa kumsikiliza atatengwa. Na hivyo ndio kitabu cha Kumbukumbu la Torati kilisema 18 mstari wake ni wa 18, atakayekosa kumsikiliza nabii huyo atatengwa. 24 nasema, naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena, walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu nyinyi kwanza ili kuwabariki kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hivyo hapo ikasema nabii huyu ambaye anakuja nyuma ya mfano ni nani? Kwenye ile andiko imesema ni Yesu. Inasema ni Yesu. Inasema ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ndio mfano wa nabii ambaye anafanana na Musa, sio nabii Muhammad kama vile Waislamu wanavyodai. Angalia, huyo ni Yesu aliyezaliwa. Ndio naona ukitaka kuelewa mfanano ama mfano wa Musa ambaye ni Yesu, azibishani wala hazitengani kama vile ya Muhammad imetengana na Musa. Tumejaribu kuweka aingiani, lakini ya Yesu inaingiana direct. Angalia, Musa alipewa aokoe wana wa Israeli kutoka kwa Farao. Leo Yesu anatuokoa katika ulimwengu ambao inaitwa pia Misri ya kiroho. Tunaishi katika Misri ya kiroho. Tunatawaliwa na mfalme wa kiroho anaitwa Papasi, anayeongozwa na Shetani. Kwa hivyo Yesu anakuja kutuokoa, na Yesu ndiye ataweza kuangamiza utawala huu kwa kinywa ya pumzi chake, kama vile Musa alivyoangamiza ufalme wa Farao kwa ishara alizopewa na Mungu. Kwa hivyo Musa aliangamiza ufalme wa Farao ili aachilie wana wa Israeli waondoke kwa ishara alizopewa na Mungu. Vivyo hivyo naye Yesu atakuja kumwaga, atatuma malaika wake saba, watamimina vitasa saba juu ya dunia. Ukisoma Ufunuo 16, kutakuwa na jua kali, maji itakuwa damu, mateso kama yalivyokuwa kipindi cha Musa. Unajua Musa aligeuza maji yakawa damu, aliguza kwa fimbo mateso, maana Farao alikuwa na moyo mgumu, hataki kuachilia wana wa Mungu waende wamtumikie jangwani. Alisema, Bwana ni nani hata nipate kumsikiliza? Mungu akajaribu kutuma Musa mara ya pili, mara ya tatu akakataa. Mungu akafanya wazaliwa wa kwanza wakakufa, ikiwemo mtoto wa Farao. Ndipo akawaruhusu wana wa Israeli wakatoka, lakini kabla kufe walikunywa maji ikiwa damu, yaani maji ilikuwa damu. Vyura vilijaa kila sehemu. The firstborn walikufa. Mateso hayo yatakuja kujirudia kipindi hiki, na yule ambaye hatatumana hao malaika ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo mfano wa Musa na wa Yesu unafanana. Muhammad anatumana mateso gani?
Tunapokaa kwenye Misri ya kiroho, anatumana mateso gani? Angalia, hakuna. Kwa hivyo mfano ambao umefananishwa pale na nabii ambaye anakuja kwa mfano wa Musa ni mfano wa utendaji kazi wa kiroho. Musa aliokoa wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa waingie katika nchi ya ahadi. Kwenye kitabu cha Yohana Injili 14, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singeliwaambia, maana naenda kuandalia ili nilipo nanyi muwepo. Kwa hivyo Yesu anatuondoa katika Misri ya kiroho, anatupeleka kwenye Kanani. Kama vile Musa alivyoondoa watu katika Misri asilia akawapeleka kwenye nchi ya Kanani. Same same na Yesu. Muhammad anapeleka watu wapi? Muhammad mwenyewe anasema katika Quran 40 nafikiri na 6 mstari wake ni wa 9, anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanya, wala sijui nitakavyofanywa, wala sijui mtakavyofanyiwa nyinyi. Muhammad mwenyewe anaendelea kusema nitakufa tu, anasema sijui nitakavyofanya. Sasa utafuata mtu mwenye ajui, alafu nataka kusema ni mfano wa Musa wewe. Kwa hivyo mfano wa Musa ni Yesu bila pingamizi. Yaani tukichukua mfano wa Musa wa utendaji kazi wa kinabii wa Musa na utendaji kazi wa kinabii wa Yesu zinakaribiana. Musa alivyoshuka kutoka mlimani, nyuso yake ilikuwa inang'aa, ilikuwa inang'aa. Angalia Yesu naye kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wake ni wafikiri ukianzia mstari wa 3, uso wake uling'aa baada ya kutokezewa, baada ya sauti ya Mungu kusikiwa mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Wanafunzi waliona uso wa Yesu umeng'aa. Uso wa Musa ukang'aa, uso wa Yesu kang'aa. Musa anaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, Yesu anatuokoa kutoka dunia hii ya leo akitupeleka katika nchi ya ahadi. Sasa kufikia hapo, ni nani atakayeendelea kuamini ya kwamba nabii ambaye anakuja kwa mfano wa Musa ni Muhammad? Ni nani? Labda Waislamu mkue vichwa ngumu na mpingane na Biblia. Tazama mfano mwingine. Unajua Musa alikufa, na alipokufa shetani walikuja wakahojiana juu ya mwili wake. Lakini kwenye kitabu cha Yuda 1 mstari wake ni wa 6 inasema, tunasoma verse 9 inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Ndio naona kaburi la Musa alionekani mpaka wa leo. Musa alifufuliwa na akaweza kupelekwa mbinguni. Angalia, Yesu naye alipokuja duniani alikufa na kaburi lake hatuwezi tukapata mtu ndani. Alifufuka na akapelekwa mbinguni. Ukisema kuna kaburi la Yesu, tuingize ndani tuone kama tutaona mifupa yake. Kaburi lake tukiingia tuweze tukapata mifupa. Katika mlima Horebu, mahali Musa alipokufa, baada ya kufa shetani akakuja akasema ni mtu wetu, ni mtu wetu. Yesu aliingilia kati, anaitwa Mikaeli mkuu. Akashindana na Ibilisi akamwambia Bwana na kukemee. Musa aliweza kufufuliwa na kaenda mbinguni. Kwa hivyo mfano wa Musa ni Yesu. Musa anakufa, anafufuka, anapaa. Yesu anakuja, anakufa, anafufuka, anapaa. Muhamadi bado ako kaburini, maskini wa Mungu, anangojea hukumu, hahukumiwe na Yesu Kristo siku ya mwisho. Bado anangojea sauti ya Yesu. Anangojea sauti ya Yesu. Kwa hivyo mimi leo na Muislamu tunangojea sauti ya Yesu. Alafu niambie mimi niamini yule anayengoja. Kwa hivyo kwa hoja hizo, mfano wa Musa ni Yesu bila pingamizi. Angalia. Kwa hivyo Yesu alitoka kwa ukoo wa Isaka kwenye kitabu cha Mathayo 1 mstari wake ni wa kwanza nasema hivi. Leo mkituambia nabii huyo ambaye ni ndugu zao, ambaye mnasema ni miongoni mwa ndugu zao, kwanza hiyo ndiyo imewapiga chenga na kuja hapo.
Acha kwanza nihakikishe ya kwamba Yesu ametoka kwa ukoo wa Daudi. Sikiliza, inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Tukiendelea hivyo kutoka kwa Isaka kwa hiyo lineage, tunaona Yusufu anazaliwa hapo pamoja na Mariam. Yesu akazaliwa pia hapo kwa ukoo wa Isaka, kwa ukoo wa Ibrahimu na ukoo wa Daudi. Na hapo ndio Luka 1:67 imesema agano la Mungu likatimia. Maneno ambayo Mungu aliapia Ibrahimu yakatimia, agano lake ikatimia. Kwa hivyo maandiko yako wazi, yanatuelekeza ya kwamba Yesu ndiye aliyekuwa akuje atimize agano ama kiapo Mungu alichomwapia Ibrahimu, wala sio Ishmaeli. Katika Ishmaeli hakuna unabii, hakuna nabii anafaa kutoka huko. Angalia hata Qur'ani inasema hivyo. Sikiliza kwenye Qur'an 29:27 inasema hivi. Kwani Waislamu msomangi Qur'ani yenu? Mnajaribu kuingiza hapo kumfanya Ishmaeli akuwe nabii ama nabii atoke hapo? Hakuna. Nabii hawezi toka hapo. Angalia verse 27 inasema, na tulimpa kumzaa nabii Isaka na kumjukuu nabii Yakobo, na tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia na katika akhera, kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema. Kwa hivyo Qur'ani inasema haje? Tulimpatia nabii Isaka na kumjukuu nabii Yakobo, baadaye tukaweka kwenye kizazi chake unabii na tukampa kitabu. Ikipatikana andiko ya kwamba Ishmaeli kwenye kizazi chake tulimpa Ishmaeli kwa kuzaa ukoo wake atokee nabii ambaye anaitwa Muhammad, basi tutaweza kukubali, lakini hiyo haipatikani. Haipatikani, haipatikani. Haya, tukuje kwa ndugu zao. Andiko inaposema ya kwamba ndugu zao, haimaanishi ya kwamba Ishmaeli peke yake ndio ndugu za Israeli. Hapana. Kuna Yuda ambaye pia ni ndugu wa Yakobo. Angalia, maana Yakobo ni Israeli. Kwa hivyo Yuda ni ndugu wa Yakobo. Ishmaeli ni ndugu wa Yakobo. Sasa kati ya hawa ndugu wawili, kati ya Yakobo na Yuda, ni nani ambaye Mungu anasema atakuja ama atatokea ndani yake nabii mfano wa Musa? Sasa andiko linaposema miongoni mwa ndugu zao, tumeelewa ya kwamba kwenye ukoo wa Ishmaeli nabii hafai kutoka hapo kutimiza agano la milele. Hakuna ahadi ya Mungu, hakuna. Nimetoa ushahidi wa kutosha mpaka Qur'an. Sasa nini maana ya ndugu zao? Tusome kitabu cha Waebrania 7 wa 13 mstari wake ni wa 13 na 15. Inasema, maana yeye alinenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambaye hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumu madhabahuni. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukoani. Kwa hivyo andiko linaposema miongoni mwa ndugu zao, inaashiria ya kwamba Musa hakunena ya kwamba nabii huyo atatoka kwenye ukoo wa Yuda. Hapana. Kwa hivyo inaposema ya kwamba miongoni mwa ndugu zao, inaashiria kabila ambayo Musa hakunena juu yake. Maana Musa hakusema nabii atakaye kuja nyuma yangu atatoka kwa kabila ya Yuda. Hakunena. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo Kristo alitoka kwa kabila la Yuda, kabila nyingine. Verse 13 inasema maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, kabila nyingine, lakini ni ndugu wao, lakini ni kabila nyingine ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake. Kwa hivyo Musa hakutoa habari za Yuda Kristo kutoka katika kabila la Yuda. Lakini Yuda ni ndugu wa wana wa Israeli. Yuda ni miongoni mwa ndugu za makabila 12 za wana wa Israeli. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo usimuingize hapo Ishmaeli, hapana. Ishmaeli ni ndugu ndio, lakini sio ndugu wa kutimiza agano la Mungu. Agano la Mungu linatimizwa kwa Isaka, na kupitia kwa kabila ya Isaka Yesu amezaliwa kutimiza agano hilo. Hiyo ndiyo maana yake. Ndio naona Kristo amefananishwa pia na Melkizedeki. Angalia, ukitaka kujua nini maana ya kutoka miongoni mwa ndugu zao, haimaanishi ni ndugu wa mbali kama vile watu wanavyofikiria, kama vile Waislamu wanavyosema, wanaweka Ishmaeli. Hapana. Sikiliza, pia kuna ndugu wa wana wa Israeli mwingine hapa. Sikiliza, inasema hii verse 7 verse 1 inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, koani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kutoka kuwapiga hawa wafalme, akawabariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Angalia, huyu ni Melkizedeki. Na huyu Melkizedeki tunaambiwa hana baba wala hana mwana wala hana mama. Sasa lugha ya Biblia lazima tuelewe, inaposema hana baba, hana mwana, hana mama, nini maana yake? Kuna mtu duniani ambaye atakuwa na mwili na nyama ambaye hana baba wala mwana? Nani huyo? Isipokuwa Adamu pekee ambaye haliumbwa. Na tangu Adamu kuumbwa, tunapokuja kwa Ibrahimu akipatana na Melkizedeki, kulikuwa na uzazi unaendelea. Sasa huyu ni nani? Nini maana yake? Tutasoma verse 6 to verse 7. Inasema, bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa wametoka kwa hao, alitwaa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu akambariki. Kumbe ni uzazi wake haukuhesabiwa ufanye kazi katika madhabahuni. Tunaona uzazi wa Lawi ndio uliweza kuteuliwa ufanye kazi katika madhabahuni, lakini anahesabika kama hana baba, hana mama. Kwa hivyo hii ni kabila nyingine ambayo alikuwa ni koani, lakini sio kabila lililochaguliwa kufanya ukoani. Vivyo hivyo naye Kristo ni kabila la Yuda ambayo Mungu hakunena kupitia kwa kinywa cha Musa kuhusiana na kabila hiyo ya kwamba Kristo atatoka, lakini ndugu zao. Hiyo ndio maana yake, watu waelewe hivyo, na Mungu awabariki sana tunapoendelea kuwasikiliza Waislamu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.